China ni kama vile imetangaza hali ya hatari. Ni baada ya rais wake Xi Jinping kuyaandaa majeshi yake na kuyaambia yawe tayari kwa ajili ya vita. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wiki hii kwa wanajeshi kuimarisha kujitayarisha kwa vita, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti siku chache baada ya Beijing kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka Taiwan. Xi Jinping alitoa maoni yake wakati akitembelea kikosi cha jeshi la ukombozi la watu wa China na ni jeshi la roketi siku ya Alhamisi, kulingana na shirika la utangazaji la serikali CCTV ambalo limeeleza siku ya leo Jumamosi. Xi Jinping amesema jeshi linapaswa kuimarisha kikamilifu mafunzo na maandalizi ya vita na kuhakikisha kuwa wanajeshi wana uwezo thabiti wa kupambana, iliripoti CCTV. Wanajeshi lazima waimarishe uwezo wao wa kimkakati wa kuzuia na kupambana, Xi alisema. China ambayo inadai Taiwan kama sehemu ya ardhi yake imeongeza maonyesho yake ya nguvu katika kisiwa hicho kinachojitawala katika karibia miaka mingi iliyopita. Siku ya Jumatatu ya wiki hii, Beijing ilikuwa imetuma ndege zake za kivita, ndege zisizokuwa na rubani, meli za kivita na meli za walinzi wa pwani kuzunguka eneo la Taiwan. Duru yake ya nne ya michezo mikubwa ya vita kuzunguka kisiwa hicho cha demokrasia katika muda wa miaka miwili tu. Hata hivyo, kabla ya mazoezi hayo, China ilifanya mazoezi makubwa ya kijeshi pamoja na Urusi, ambapo wanajeshi wao walikutana katika bahari ya kusini mwa Uchina, ambapo walifanya mazoezi kama ilivyo kawaida yao. Na hata baada ya mazoezi hayo, China ilianza operesheni maalum ya kijeshi kwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia kwa kutumia meli za kijeshi kuzunguka kisiwa hicho cha Taiwan. Baada ya mazoezi hayo siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Urusi alitembelea Uchina, na miongoni mwa mambo ambayo yalizungumzwa baina ya waziri wa ulinzi wa China ambaye pia alikutana na waziri wa ulinzi wa Urusi, na pia ulifanyika mkutano kati ya waziri wa ulinzi wa Urusi pamoja na wanajeshi wa nchi ya Uchina pamoja na viongozi wengine wa kisiasa wakijadili namna ya ulinzi ulio bora baina ya mataifa yao, lakini wakijadili mambo mengine ya ushirikiano zaidi katika masuala ya kijeshi. Hata hivyo, kutangazwa kwa kujiandaa kwa jeshi la China liliwashtua wengi na kuona pengine labda safari ya waziri wa ulinzi wa Urusi imechangia jambo fulani la kuandaliwa kwa jeshi la China, pengine labda ni uhitaji wa Urusi katika kusaidiana katika ulinzi wa majeshi yao, lakini katika kupambana, kwa sababu ikumbuke Urusi inaendelea na vita yake huko nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo wameeleza jambo hili wakisema kwamba kukutana kwa viongozi hao, kwa maana waziri wa ulinzi wa Urusi na viongozi wa Uchina pamoja na majeshi ya China, ni kujiweka tayari kutokana na hali ya wakati wowote, kwani ikumbuke wakati huu viongozi wa Marekani pamoja na wale wa Magharibi wamekutana huko Ujerumani kujadili baadhi ya mambo, lakini huenda moja kati ya mambo makubwa ambayo yanaweza yakajadiliwa ni namna ya kuivamia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS na Storm Shadow ambayo mara kadhaa yamekuwa yakiombwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini pia ikumbukwe miongoni mwa mambo muhimu yaliyosainiwa baina ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Xi Jinping ni pamoja na ulinzi wa pamoja wa mataifa yao, na kwamba taifa moja likivamiwa basi wataungana kwa pamoja katika mapambano. Hii imetokea kabla ya operesheni maalum ya kijeshi iliyoanzishwa na Urusi mnamo mwezi wa pili mwaka 2022, na ni wakati ambapo Xi Jinping pamoja na Putin walikutana na kusaini kandarasi hiyo ya kusaidizana katika majeshi. Hata hivyo, siku ya Jumatatu Beijing ilikuwa imetuma ndege za kivita zisizokuwa na rubani katika eneo la kisiwa cha Taiwan. Mzozo kati ya China na Taiwan ulianza katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo vikosi vya kitaifa vya Chiang Kai-shek vilishindwa na wapiganaji wa kikomunisti wa Mao Zedong kukimbilia kisiwa hicho mnamo mwaka 1949. China na Taiwan zimetawaliwa tofauti tangu wakati huo. Hata hivyo, kitendo cha Uchina kurusha ndege zake pamoja na meli zake kuenea katika kisiwa hicho pamoja na makombora mengine na mizinga ni kutokana na kauli ya rais wa sasa wa Taiwan aliyedai kwamba kitendo cha Uchina kutaka kisiwa hicho si cha haki, kwani eneo hilo ndilo linalopaswa kuitawala China na ndio kisiwa ambacho kinapaswa Kuitwa China, kwani historia inaeleza kwamba uongozi uliotoka China bara ukaja katika kisiwa hicho cha Taiwan ndio ulikuwa na mamlaka, lakini uongozi wa Mao Zedong ulikuja kufanya mapinduzi miaka hiyo 1949 na kuweka madarakani chama cha kikomunisti na kukiondoa madarakani chama cha Chiang Kai-shek, mtawala wakati huo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea. Rais wa China anayatayarisha majeshi yake kwa ajili ya vita, na haijulikani sasa ni kutokana na kauli za rais wa sasa wa Taiwan au ni nini, lakini tutaendelea kukujuza sababu haswa ya rais huyo kuyaandaa majeshi yake kwa ajili ya vita. Basi unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.